Mhagama. Ah. Ehe. Yani na, kana kagari.
Mume wangu gari hajanunua, ila ana nyumba kama ninavyokuambia, ana nyumba nzuri.
We.
Yaani mpaka moyo unaniuma.
Sehemu gani Dar es Salaam?
Yupo Dar es Salaam huko Kigamboni.
We. Kamuji kabaria wale nasikia mabaria wengi wako kule matajiri. Hi. Jamani Mhagama. Ah. Mimi nitakuwa kasahau nilivyomfukuza eh. Ndio, mimi si babake. Mimi babake. Yaani miaka 3 tu Dar es Salaam bwana. Ah. Haya. Sasa mwanao yule mwingine yuko huko anachuma chuma mboga aje apike kaugali. Nawe basi nenda kaoge, ubadilishe kanguo, maisha mengine yaendelewe. Sawa?
Haya mume wangu.
Ah, nikupumzike, akili mpya ije. Kwa hiyo kayapatia kweli kweli.
Ana maisha mazuri, nimeshakwambia hivi.
Ah, aisee. Namba ya simu hujachukua?
Nimenyimwa baada ya kunikana.
Ah. Ehe. Ah, mimi akanitoi. Yaani kwenye mafanikio kweli tutengane? Ah, wewe tumesota wote. Ai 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 ai. Aisee. Na inawezekana nisirudi.
Mhagama ndugu yangu, mbona umebadilika kiasi hiko? Umekuwa kijana mwenye tabia mbovu. Umekuwa kijana ambaye hauna adabu hata kidogo. Hivi kweli wewe ni wa kumkana mama yako mzazi? Mama ambaye amepitia magumu kwa sababu yako wewe. Mama ambaye amepitia changamoto nyingi sana kwa ajili yako wewe. Leo unakuja kumkana mzazi wako. Leo unamfanya mzazi wako aumie, anaondoka kijijini akiwa anasikitika. Ndugu yangu, kiukweli hili tukio mimi sijalitegemea kabisa. Wala sikufikiria katika maisha yangu kama kuna siku wewe unaweza kufanya vitu kama hivi. Mbona muonekano wako unaonekana ni kijana mstaarabu sana. Unaonekana ni kijana mwenye nidhamu na hekima. Hivi kweli watu ndivyo wanavyoishi? Ndugu yangu, mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Kuna watu wanaitamani nafasi uliyoipata wewe. Kuna watu wanatamani wawe na mama, lakini nafasi hiyo hawana tena. Thamani ya mama katika hii dunia ni kubwa sana. Thamani ya mama imeanza kutambulishwa na Mwenyezi Mungu ambaye katuumba katika ulimwengu. Mungu ambaye amesema kabisa mzazi ndio Mungu wa pili wa dunia, yaani baba na mama. Lakini wewe ndugu yangu unajitazama wewe na nafsi yako. Unasahau kama kesho na wewe utakuja kuwa mzazi. Vipi kama mtoto wako atakuja kufanya kama ambavyo umemfanyia mzazi wako leo? Akakukana, akakukataa, akasema wewe sio mzazi wake. Yaani kiukweli binafsi yangu mimi nimeumia sana.
Bwana Milanzi, hebu acha uchawa, wala ufanani na kuwa chawa. Masuala ya familia yangu yanakuhusu nini? Mambo yangu mimi na ndugu zangu wewe yanakuhusu kitu gani? Labda nikwambie kitu kimoja. Sijawahi hata siku moja kujihusisha na jambo lolote lile ambalo linahusu na maisha yako. Tena katika siku ambazo umenikosea, kiukweli leo Milanzi umenikosea mno. Kumchukua yule mwanamke na kumleta nyumbani kwangu mimi, kiukweli umenikosea sana kaka. Na endapo kama utaendelea kufuatilia mambo ya maisha yangu mimi, nitakuvunjia heshima. Yaani kama ukitaka tuvunjiane heshima, basi nitakuvunjia heshima.
Kaka, mimi nimekusikia vizuri sana. Lakini siku zote anayekwambia ukweli anakupenda. Mimi sijali kama utanitukana, sijali kama utanidharau kwa namna gani. Ila nataka nikwambie kitu hiki. Kila kitu anachokitenda binadamu katika hii dunia, kiwe kibaya, kiwe kizuri, basi atakilipa kwa ukubwa ule ule au kwa udogo ule ule ambao ameutenda.
Thamani ya kila jambo analolitenda binadamu katika ulimwengu, liwe dogo liwe kubwa, basi Mungu huwa analilipa. Mimi sina cha kusema kaka. Kama nimekukosea nisamehe mimi, ila kuna siku utayakumbuka maneno yako.
Kamwe siwezi kuihofia hofu inayonihofia. Mimi naishi pia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwani hata siku moja sijawahi kuomba chochote kwako. Familia yangu inaishi vizuri kupitia jasho langu mimi. Hapa mjini maisha yangu ninavyoendesha najua mimi mwenyewe. Usiniletee uchawa mimi. Na wala usinifanye unanijua sana Milanzi. Mimi na wewe tumetambuana hapa hapa mjini. Kama wataka tuendelee kuheshimiana, basi tunaomba tutengeneze mipaka. Ila huko unapoelekea Bwana Milanzi, huko unapoelekea Bwana Milanzi, tutavunjiana heshima. Na huyo Mungu unayemzungumzia wewe ndio Mungu wangu mimi ambaye namuomba kila siku kwa ajili ya kuniepusha na watu kama nyinyi msiokuwa na akili wala wakili. Tena usije ukarudia tena, usije ukasubutu tena kuniletea mtu pale nyumbani kwangu.
Haya kakaangu, asante sana.
Sawa, mimi sitaki chochote bwana. Wewe una kajumba na mimi mwenyewe nina kajumba. Kale kale kalikokulea. Tutaona. Na ufanikiwe sasa. Mjinga, mama yako aliniambia kumbe kweli.
Baba, baba, samahani babangu. Baba, baba, samahani.
Nakusikiliza sasa.
Samahani sana babangu.
Wewe ongea tu.
Baba, mimi nilikuwa naomba upunguze hasira kwanza. Mimi naamini ni hasira tu. Hem, jaribu kumsubiria hasira zake zikipungua mnaweza mkaelewana.
Yaani mimi nikanyenyekea katoto kangu niliko kazaa.
Hapana baba, sina maana hiyo.
Hali ya kuwa mama yake mzazi bado yuko hai. Tutatafuta wengine. Hi?
Baba, naomba usifanye hivyo. Mimi nimetambua yule ni mtoto wako kweli. Naamini anakosea hichi anachokifanya. Naomba babangu punguza hasira.
Kale wala akakosei. Yule kapania. Yaani yule ana malengo hayo kwa sababu gani? Kaja mama yako katimuliwa kama mbwa. Mimi tena ndo nimetimuliwa ni kama kiboko. Umeona? Kwa hiyo hatutaki. Na mimi kuanzia leo nakumwambia mke wangu hatuwataki.
Hapana mzee wangu, usifanye hivyo.
Sifanye hivyo nifanyeje sasa?
Hebu msikilize kwanza. Mimi
Nimsikilize nisikilize nini bwana wewe kanitimua kule ndani umeona? Mbona hujatetea wewe?
nimeona baba. Baba sio vizuri.
Sisi hatumtaki. Mimi siwezi kuishi hivyo. Katoto kawe kakubwa, baba awe mdogo. Mke wangu katimuliwa na mimi nimetimuliwa. Kwa hiyo na mimi mwenyewe yako sasa. Kila mtu aishi maisha yake. Sawa?
Mzee wangu tafadhali naomba usitufanyie hivyo.
Mdogo wangu, kama nilivyokuambia, hali ya mama huko nyumbani sio nzuri kabisa. Ndio maana nimekuja hapa nikuombe walau hata wiki moja tu uende ukamwangalie mama kule. Kama unavyojua mimi mwenyewe niko busy na mambo mengi, mambo ya ujenzi nisimamie, nitafute hela nyumbani pale mama ale. Kwa hiyo nakuwa nakosa muda wa kukaa sana na mama, na ukizingatia mama ni mgonjwa, ndio maana nimekuja na kuomba wewe uende pale ukamwangalie. Yaani mama anavyokuambia hawezi hata kutembea, ameteleza chooni, amedondoka, kutembea hawezi. Yaani mtu wa kukaa, ni mtu wa kulala, hawezi chochote. Ndio maana nimekuja kukuomba hapa, ongea na mumeo, muombe mumeo akuruhusu hata wiki uende kule kwa mama ukasikilizie.
Dada, mimi kuja kule sio shida sana. Tatizo linaanzia hapo kwa shemeji yako. Yaani shemeji yako sio mtu wa kuelewa. Yaani umwambie kitu anielewe.
Mizani. Karibu mume wangu.
Shemeji. Asante. Karibu shemeji.
Asante shemeji. Afadhali shemeji ulivyofika, maana huu mguu ulikuwa ni wa kwako. Nilikuwa naomba umruhusu mkeo walau wiki aje kule nyumbani amtazame mama, kwa sababu mamangu anaumwa sana. Alianguka chooni na pale nyumbani hana mtu yoyote wa kumwangalia. Ukizingatia shemeji, mimi ni mtu ambaye niko bize sana na kazi, kwa hiyo nakosa muda wa kushinda pale nyumbani na mama. Ndio maana nilikuwa nakuja kumwomba mkeo umruhusu walau wiki tu aje amsikilizie pale nyumbani, amtizame mama.
Hivi shemeji, mnanichukuliaje?
Kwa nini shemeji?
Yaani mke wangu atoke hapa wiki nzima akakae tu huko eti anamuuguza mama. Kwani yule si mama yenu wote? Maswala ya familia yenu mimi hayanihusu. Huyo ni mke wangu mimi, yuko chini ya himaya yangu mimi. Kwa hiyo usitoke huko na kuja tu kunipangia mazingira kwamba mke wangu mimi atoke eti akakae na mama. Alafu kitu kingine, kama mmekaa mmeshauriana, labda ana mabwana zake ambao wanamsumbua. Kwa hiyo unajaribu kunitengenezea mimi mazingira kwamba mtoke au atoke ili aende kwa hao wanaume zake. Mimi sina ujinga kiasi hicho. Cha kwanza. Cha pili, shemeji, endapo kama utarudia tena kuja hapa nyumbani kwangu na kuzungumza vitu kama hivyo ambavyo vinakuja kunivurugia familia yangu, ni bora usifike hapa nyumbani.
Shemeji, mbona umefika mbali kiasi hicho? Mimi sijaja kwa ubaya hapa. Mimi nimekuja kumuomba mdogo wangu akamwangalie mama nyumbani.
Lakini huyo mimi ni mke wangu.
Najua shemeji, ndio maana nimekuomba, lakini sasa wewe mbona?
Shemeji, naomba unisikilize. Mke wangu siwezi kumuacha aendelee na hizo staili zenu za udangaji. We kama unaendelea kudanga basi endelea kudanga, ila mke wangu sitaki naye. Shemeji, naomba utoke. Sitaki kukuona, ondoka.
Lakini mume wangu.
We
Hamna shida shemeji, mimi naondoka.
koma.
Mdogo wangu, baki salama.
Hivi shoga yangu, ulimpendaje huyo mwanaume Mwagama? Kwa sababu ni mwanaume mwenye roho ya kikatili sana.
Kwa nini kimetokea shoga yangu?
Maana yule mwanamke anaishi naye ananyanyasika sana. Muda mwingine kula hampi, anampiga, yani kosa si kosa anamvamia, yani kiukweli anateseka. Na ndio maana nikaja hapa kukuuliza kwa nini wewe yani ulimpenda vipi na mkaishi vipi mpaka sasa hivi?
Yaani Mwagama alikuwa ni mwanaume ambaye sijawahi kukutana naye toka nimeanza kukua. Sijawahi kukutana na mwanaume kama Mwagama. Nikiongelea kwenye upande wa tabia, alikuwa ni mwanaume mkarimu, mstaarabu, mpole, mwenye hulka zote za kuvuta mwanaume. Alikuwa mwanaume lijali kiufupi. Wahenga walisema pata pesa tuijue tabia yako. Hakuwa mwanaume mwenye fedha, alikuwa mwanaume maskini sana, na aliniona mimi ni kama kila kitu chake. Kabla sijawa na maisha haya, aliniahidi vitu vingi sana. Akipata pesa Atanifanya niwe malkia, nijione hii dunia yote niko peke yangu. Nilikuwa napambana kwa hali na mali tupate chochote, na mimi ndo niliyomtafutia kazi Mwagama. Yaani mpaka unamuona yuko pale anasimama anakula, ni kwa sababu yangu mimi, nilimpambania mpaka sasa hivi yuko pale. Lakini alipozipata hizo pesa aligeuka mbogo. Alikuwa kiumbe cha ajabu ambacho sijawahi kukiona katika hii dunia. Alininyanyasa sana, alikuwa ananifanya kama mpira. Sitaki kukumbuka machungu na mateso niliyopitia kwa Mwagama. Mimi kwa kweli sina cha kukushauri au cha kwenda kumsaidia huyo shoga yako Lisa. Huenda Lisa anampenda Mwagama. Kama angekuwa mpendi, sidhani kama angeendelea kuvumilia yale mateso. Alafu kibaya zaidi wameshaoana. Bora wangekuwa hawajaoana. Tayari ile ni ndoa. Huwezi kumwambia mtu toka kwenye ndoa yako. Pengine amvumilie, huenda ipo siku atabadilika na maisha mengine yataendelea.
Kumbe Mwagama ni mwanaume muuni sana, na ndio maana uliweza kuachana naye maskini.
Nimeshapoa na ndio maana mpaka sasa hivi unaniona na maisha yangu. Maybe ningekuwa naye, sidhani kama ningekuwa hapa.
Kama utapata nafasi ya kuonana na Mwagama, naomba umwambie aache kumtesa mtoto wa watu, kwa sababu mtoto watu anateseka sana.
Sawa, mimi nimekusikiliza na nimekuelewa. Nitamtafuta Mwagama. Kama nikibahatika kuonana naye, basi nitaongea naye.
Hatimaye umenitafuta tena. Lakini niliwahi kukwambia mimi ni kama maji, usipoyaoga utakunywa, na usipokunywa utatumia hata kufulia. Lakini nimefurahi sana, na kitu ambacho nimekupongeza ni kuona mabadiliko yako. Kiukweli umeimprove sana. Unajua, pindi naachana na wewe nilitegemea kwamba utaendelea kustruggle, lakini Mungu si Asumani bwana. Una maendeleo. Naomba nikupe kongole sana, umejitahidi. Lakini kuna kitu kimoja nataka nikuulize. Umeniita hapa lakini sijajua umeniitia nini.
Mwagama, mimi sijakuita hapa eti kwa sababu nimekumisi, nimemisi mapenzi yako au nimemisi uwepo wako karibu yangu. Hapana, umenifikiria vibaya. Mimi nimekuita hapa kwa sababu nimesikia umeoa, naishi na mwanamke. Nilitaka kujua huyo mwanamke unaishi naye, unatumia mfumo dume kuishi naye?
Nikukumbushe tu, unajua siku zote mwanamke ameumbwa kwa ajili ya mwanaume, lakini mwanaume hajaumbwa kwa ajili ya mwanamke. Hilo ukae ujue, na ndio maana hata kwenye maandiko matakatifu mwanamke hakuumbwa. Hebu niambie kitu ambacho umenitia hapa, kwa sababu na kazi nyingi sana za kufanya na nimekuja hapa kwa heshima yako tu.
Nisikilize Mwagama, kile unachokitoa mdomoni sio kinachotoka katika moyo wako. Nimesikia habari za yule mwanamke, the way unaishi naye, unamnyanyasa sana yule mwanamke, unamtesa sana yule mwanamke.
Tabia yako ya kunyanyasa wanawake bado hujaiacha. Napata malalamiko kutoka sehemu tofauti tofauti, watu wananifuata waliokuwa wanajua naishi na wewe, wananifuata na kuanza kunipatia sijui kuniambia nikae na wewe niongee na wewe. Mwagama, yule ni binadamu na sio jiwe. Hata jiwe lenyewe ukilipiga sana linapasuka. Nimekuita hapa kukushauri, naomba ubadilike. Badilika na ujiheshimu. Haya ni maisha. Hiyo tabia yako kama hutoiacha itakuja kupeleka sehemu mbaya sana ambayo hukutegemea kuishi hayo maisha. Nafikiri utakuwa umenielewa kama mtu mzima. Nimechoka kuja kuletewa malalamiko hapa kuhusu manyanyaso yako kwa yule mwanamke. Nafikiri utakuwa umenielewa.
Sijategemea kwamba utaniuliza swali kama hilo. Lakini acha nikujibu tu kwa sababu upeo wako umeishia hapo. Ni kweli mimi nimeoa na nina mwanamke. Kiukweli tunapendana sana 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 sana, na tunaishi vizuri tu. Yaani aina mwanamke ambaye ananitii, ananisikiliza. Nimejizevu kuoa. Sasa unadhani kwa umri wangu niliokuwa nao nitaacha kuoa kweli? Nimeshakuwa mtu mzima bwana. Au unafikiri hizi ndevu laana? Yamkini nilijua kama umejitia kitu cha maana. Nimeacha vitu vyangu vingi sana. Nimeacha mambo yangu mengi sana. Kwa hiyo wewe ndio unaweza kunifunda mimi, si ndio? Kama wewe umeshindwa kuishi na mimi, na nilikuwa nakuridhisha, nilikuwa nakupa kila kitu, na nilikuwa nakupa huduma zote kama mwanamke, lakini wewe umeshindwa kuendana na matakwa yangu mimi, unaweza ukanifunda mimi wewe? Kwa hiyo umeniita hapa mimi unanifunda, si ndio? Sasa naomba unisikie nikwambie kitu kimoja. Wewe ni sawasawa na kuku wa kuchora. Udonoi, ung'ati wala wiki. Yaani wewe upo upo tu. Na ndio maana ya kwako yanakushinda kazi kufuatilia fuatilia wenzako. Nilikuwa nakuona umenianzia mbali sana. Unaniuliza hivi, unaniuliza hivi. Masuala ya ndoa yangu mimi yanakuhusu nini?